Eneo la Mlima Kenya limeshuhudia joto la kisiasa mwaka huu wa 2023, ubabe wa kisiasa wa atakayemrithi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ukishika kasi eneo hilo. Miongoni mwa wanaotajwa kuwa katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ufalme wa Mlima Kenya ni pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na kiongozi wa zamani wa kundi la Mungiki Maina Njenga. Mwanahabari wetu Evans Auma anatusimulia mengi.
Zakayo asuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break break.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu.
We are talking about the unity of the people of Mount Kenya.
Kinyang'anyiro cha ubabe wa kisiasa Mlima Kenya kinazidi kupamba moto kila kukicha. Mjadala wa nani atakayemrithi rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama msemaji wa eneo la kati unazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa Mlima Kenya. Wanaompigia upato naibu rais Rigathi Gachagua kumrithi Kenyatta wanasema kwamba kutokana na wadhifa wake kama naibu rais, Gachagua ndiye anafaa zaidi kuwa msemaji wa Mlima Kenya.
Mount Kenya kiongozi ni mo, na tukimpea kiongozi wetu heshima atapewa heshima hata national level. Mimi niombe watu wa Mount Kenya, hatuna wakati wa kuenda kusupport watu wengine ama kugawanisha support yetu. Sisi we are all rallying behind the Deputy President Rigathi Gachagua.
Hata hivyo, sio kila mtu anakubaliana na kauli hiyo. Wakosoaji wa Gachagua wanahisi kuwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ndiye chaguo bora kuwa msemaji wa Mlima.
Na nikiwa papa hapa, ningetaka niseme kwamba sisi kama Wanamurang'a tunayo imani na twaweza kwamba siku moja tuweze na sisi kumpata rais wa Jamhuri ya Kenya kutoka huku kwetu Murang'a. Na huyo jamaa yuko hapa pamoja nasi, jina lake Ndindi Nyoro.
Huyu Ndindi Nyoro ameonyesha Wakenya kwamba uongozi haipatikani kwa mwili ama kwa tumbo, lakini uongozi inapatikana kwa kichwa ambayo Mungu aiweka ndani yake hapo.
Kando na naibu rais na Ndindi Nyoro, wengine wanaopigiwa upato kumrithi rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ambaye nyota yake ilianza kung'aa baada ya kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana. Mwingine anayepigiwa upato ni aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga. Uhasama wa kisiasa ukionekana wazi baina ya Gachagua na Ndindi Nyoro, mbunge huyo wa Kiharu amekuwa akisusia mikutano ya naibu rais, hii ikiashiria tumbo joto la kisiasa na ubabe uliopo kati ya wawili hao. Gachagua mara kwa mara ameonekana akipinga vikali madai kuwa anaumezea mate wadhifa wa msemaji wa Mlima Kenya, huku akisisitiza kuwa majukumu yake kama naibu rais haimruhusu kujitosa kwenye mjadala ambao hauna maana na manufaa yoyote.
Nimeona debate inaendelea ati maneno sijui ya kingpin. Now, hiyo kingpin, I have read the constitution. There is no provision anywhere in our constitution for a kingpin. So hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office. I have no time for that kingship nonsense.
Hata hivyo, mienendo na matendo ya Gachagua Mlima Kenya unaashiria vinginevyo. Uzito wa mjadala huo pia ukimgusa Rais William Ruto wakati wa ziara ya Mfalme Charles wa tatu na mkewe Malkia Camilla. Rais alitania uwepo wa wasemaji wa kisiasa wa maeneo tofauti tofauti humu nchini.
I did inform His Majesty earlier that in Kenya there is a concept called kingpin, and there is a contest for kingpins around Kenya. Different regions have different kingpins. But this week, all contests about kingpins have been suspended because the king himself is in town.
Japo hakuna aliyejitokeza wazi kutangaza msimamo, dalili zote zinaashiria kimbunga cha kisiasa Mlima Kenya ambacho kilele chake ni urithi wa bakora ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.